Ibadallah, hafidhu ya ibadallah ala salawati alkhams. Katika wasia ninautoa hapa kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili yenu, pamoja na hayo yaliyotangulia, na wahusieni Waislamu, pamoja na furaha tuliyokuwa nayo, hifadhini swala tano za faradhi. Alhamdulillah, watu wameonyesha mfano mzuri katika Ramadhani. Misikiti imekuwa inajaa, waumini wanajazana kwa kuswali swala za faradhi na swala za sunna. Hiyo ndiyo sawa na huo ndio Uislamu. Ndugu zangu, hakuna kheri kwa Muislamu asiyeswali, hakuna Uislamu kwa mtu asiyeswali. Wallahi alazim, nembo pekee, kielelezo pekee cha kuutambulisha Uislamu wako ni swala. Wallahi, kama huna swala, vaa joho, vaa kanzu, vaa kilemba, kofia kubwa, jiite alhaji, almuzaki, jiite unavyotaka. Anta lasta bimuslim, wewe sio Muislamu. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu kwenye kauli za maulama. Mwenye kuacha swala kwa makusudi hana udhuru wowote, si katika Waislamu. Sasa ndugu zangu, msichezee jambo hili ambalo ni baina ya ukafiri na Uislamu. Tuzishike swala, tubakie misikitini kama tulivyokuwa katika Ramadhani. Isiyo Ramadhani imeondoka na Waislamu mkaondoka, misikiti kabakia meupe, watu ni wale wale tu, wawili watatu, Waislamu wote wameondoka zao. La, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha mafundisho mengi kuhusiana na swala. Miongoni mwa faida za swala kwamba swala inapuputisha madhambi. Mnaifahamu nyinyi hadithi ya Abi Darda adhim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza mengi kuhusiana na swala. Miongoni mwa hayo akasema, khamsun man jaa bihin ma imanin dakhala aljanna, mambo matano yule ambaye atakuja nayo hayo matano ataingia janna. Alhadithu hasanun inda Tabarani min hadithi Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Katika hayo matano ambayo atakuja nayo mje kwa Allah, likatajwa moja, man hafadha ala salawati alkhams ala wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna wa mawaqitihin, ni yule ambaye atahifadhi swala tano, ni mtu wa janna. Akahifadhi udhu wa hizo swala, akahifadhi rukuu zake, sijida zake na nyakati zake. Mtu kama huyu akija kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni janna. Ya ibadallah,